Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, nimetoka kukuletea hapo voice ambazo Mange Kimambi bwana ameweza kuziposti kwenye akaunti yake ya Instagram huko. Siwezi kuwapatia tena kwa sababu ni voice kidogo ambazo ni tata. Au kwa wale ambao jamani hamjazisikia sauti zenyewe ndio hizo hapo, tusikilize hapo.
Kantie kumbele basi na nchokonoa nacho nazidi kunipandisha midadi hivi sasa
Kucheki pole shoga yangu jamani.
yaani nikasema ungekuwepo ungenisaidia mboni.
Ningekusaidia yeye nyonyo. Mnaye tena.
Nyuma dida si vitani ndo labda nikanunue tubo nitie. Maana kakojoa
Kanunue shoga yangu duka la dawa.
kakojoa la kwanza, la pili, la tatu nalisikia kabisa hivi. Maziwa alivyoninyonya yananiuma, alikuwa kwa maana kwa kutaka kuninyonya kama mbuzi.
Naona mtu naona alipaniki.
Hmm?
Huyo bwana alipaniki.
Hai, bali kikuona mkandiana mkuli kiasi hichi. Kila siku unanipa ndo umeshanipa ndo ninamalizia hamu yangu.
Ai. Tungeshomoa.
Eh?
Ungeshomoa.
Ningechomoa wapi na ndo kashanibana kanitaiti ninaingiza wapi? Akizidi huko akiona nataka kuchomoa anazidi kuninyegeza uachie tena mwenyewe.
Jamani, wewe una balaa wewe jamani. Nichekeshe. Hongera kwa kutolewa hizo hamu.
Hmm?
Hongera kwa kutolewa marinda.
Kijana si mchezo shoga yangu.
Kwa leo hapo linda una.
Lakini kumbe na nyinyi mnastarehe sasa wenyewe ndo ile.
Kwa nini?
Raha kama raha utamu mbele mzima kutamu kuliko mbele.
So kama ambavyo tumetoka kusikiliza, tuko hapa na Esma Platnumz. Esma bwana naye ameweza kuziona na kuzisikia hizo voice ambazo Mange Kimambi bwana akaweza kuweka huko kwenye app yake. Sasa amekuja zake kwenye akaunti yake ya Instagram huku na yeye bwana kujibu mapigo, kwa sababu tunafahamu kama mtu bwana umeweza kulipuliwa kule kwa Mange Kimambi lazima taarifa ipate. Na wewe sasa unaenda kujibia wapi? Unaenda kujibia kwenye platform yako ambayo unayo. Kama hauna platform basi unatulia zako nyumbani unaugulia maumivu. Kwa hiyo Esma kwa vile ana Instagram yake basi akaona wacha nije nijibu zangu na mimi huku kwenye Instagram yangu. Sasa Esma yeye kaposti hapo picha, no video ambayo inaonyesha kama akiwa anajirekodi rekodi, alafu anakuja kusema kwamba anasema Miraji leo umejua kunipa tease aisee. Na wakumbusha kesho tuna mzigo mpya wa vitambaa vya sare. Anasema English satini yenyewe kwamba English satini yenyewe ni ya moto balaa. Alafu akaweka emoji ya pambe tu. Sasa Uncle Shamte akaja akaweka love. Baby Nadia akaja akaweka love. Esma akamwambia shogake Dida. Eti shogake Dida. Sasa huyu Dida ni nani? Huyu Dida ndo Mange Kimambi sasa kule ambaye kapost hizo voice, ambapo sasa huyo mdada ambaye anaongea kama Esma alikuwa anamsimulia huyo Dida. Huyo jamaa ambaye anaitwa Dida. Sasa hapa ndo maana unamuona Esma naye anasema, anamwambia Baby Nadia kwamba shogake Dida, kwamba yeye ndo shogake Dida sasa aliyekuwa anamsimulia. Mwingine akaja akasema sasa Dida mbona kakuuza kwa Mange Kimambi jamani, aibu naona mie toba. Mwingine akaja akasema Esma umeona ufara sana. Kwa sababu kwamba Esma umeona sauti yako kwa Mange Kimambi huko kakuzalilisha mwenzio uliyepiga naye uliyempigia simu na kumhadisia ulichofanyiwa, mwenzio kakurekodi na kamtumia Mange Kimambi, aibu naona mimi jamani. Huyu mwingine akaja akasema Esma, umeingia Mange Kimambi hapo huko shoga yangu, kuna habari yako umechafua hali ya hewa. Eti umetoa tigo mpaka umevurugwa. Anasema kumbe na wewe una hiyo michezo michafu, nilikuwa na kuheshimu ila kwa hili nimekudharau sana kipenzi. Hawa ni watu ambao wanaamini kwamba ni Esma aliyekuwa anazungumza. Wewe sasa kwamba vipi maziwa yameacha kuuma? Kwa sababu yule alisema ameninyonya maziwa mpaka anauma. Huyu mwingine akaja akasema nimecheka kama mwehu. Sasa kwamba Esma kwangu leo ukatega, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema Esma Nasikia bwana huko kwa Mange Kimambi, hali si hali. Mwingine akaja akasema kwamba na kweli shogake Dida. Mwingine akaja akasema yule Dida Mswahili sana, sio kwamba Mswahili sana, sio kamuona ex wake kwenye kaanza mambo meusi, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema jamani. Mwingine akaja akasema kwamba wala sio Dida yule, yule mengine akupite, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, anasema kwamba Mange Kimambi wanasema kule kwenye app umechafua. Mwingine akaja akasema ila toka tunamjua Esma hajawahi kuposti mtu anaitwa Dida jamani. Shoga huyo hata picha hajapiga naye hata siku moja, hapa tumepigwa. Mange Kimambi yule sio Esma. Mwingine akaja akasema sio sauti ya Esma, akasikiliza vizuri, na ule mwingine ni Jike Shupa. Mwingine akaja akasema kwamba sema wewe kiasi huu, sijui maana gani. Mwingine akaja akasema kwamba sio yeye jamani, ile voice nimesikia miaka 5 iliyopita kwenye magrupu ya WhatsApp, wala sio Esma. Mwingine akaja akasema alafu ile sauti ni ya siku nyingi sana, hata Dida kabla hajaingia Wasafi wala Esma hajaanza kuuza vitambaa, ina miaka mingi mno. Kwa sababu kwamba kwanza ukisikiliza mara mbili mara tatu unajua kabisa sio Esma, ila mwanzo kama yeye. Mimi nishaongea sana na Esma kwenye simu, naijua sauti yake kiasi fulani. Mwingine akaja akasema una ujasiri, yani kabisa unaposti biashara wakati huko hali ya hewa umechafua. Mwingine akasema kwamba kwa nini asiposti, kwani ile ni sauti yake? Mwingine akaja akasema kwamba sio yeye jamani. Anasema kwamba mwingine akaja Lulu Divas ndo anaonekana mpaka sura kuliko sauti ambayo huna uhakika nayo, mbona anaendelea na maisha yake. Huyu mwingine akaja akasema kwamba tunachokijua ni yeye, sauti yake tunaijua, acha kumtetea. Amekulipa shilingi ngapi umtetee? Anasema tulia, dawa iwaingie nyewe timu Esma. Kwa sababu kwamba how are you feeling? Hawa ni mashabiki ambao wametoka kule. Kwa sababu kwamba eti dada kule kwenye app ni wewe au? Anasema maana mimi simwamini yule dada wa Ulaya. Hebu niambie mwenyewe eti ni kweli ni wewe? Hebu sema chochote basi. Huyu akaja akasema ni yeye. Anasema huyu mwingine akaja akasema kwa Damange kuna connection yako. Huko nishakutumia DM. Kwa sababu kwamba eti ile sauti kwa dada Mange Kimambi ni kama wewe. Naomba basi unijibu. Mwingine akaja akasema sasa Esma, hiko kidude ulichoingiziwa ni kinini? Kwa sababu kwamba nimelipa buku langu kwenda kuhakikisha kama ni wewe aisee. Nimefurahi kujua kama si wewe. Mungu ni mwema sana. Anasema hapa kilichobaki ni kujutia buku langu tu. Mwingine akaja akasema dada wa taifa Mange Kimambi kachafua hali ya hewa kule. Kwa sababu kwamba Mange umemsikia, lakini kwa sababu kwamba au ndio lile tizi la mwingine akaja akasema kwamba Mange ameshakuweka kwenye app yako huko, kwenye app yake huko. Maana umechafua hali ya hewa. Mwingine akaja akasema kwamba babu kaja na kidude kama bwana, kwa sababu kwamba kuna mzigo wako kwa Mange Kimambi. Kwa sababu kwamba hii wametengeneza na nakumbuka hata Tabu alimtengenezea sauti. Anasema binadamu wabaya sana. Hivi mtu afanye hilo jambo amnyambie mtu sio maana gani? Kwa sababu kwamba sio yeye jamani, nendeni mkasikiliza vizuri. Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.